Karibu tena ndani ya Focus Digital. Ni wakati mwingine tunakutana hapa hapa. Tumekutana na seneta ambaye anafanya vitu vikubwa, kama ninavyokuambia kuwa kuna maseneta nchi wanafanya vitu vikubwa na wanakuwa wanatambulika kijamii, yani jamii ina appreciate. Karibu uweze kumsikiliza na kumtazama, atakuwa na mengi ya kukujuza. Wewe usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Karibu mgeni wangu.
Asante sana.
Kwa majina unafahamika kama nani? Pengine majina ambayo alikubless wazazi na mengine ambayo unatumia mjini hapa ili kusogeza ugali.
Naitwa Cesilia Godfrey Sanga, ni mshindi wa Miss Utalii, mnawakilisha mkoa wa Iringa 2020, lakini vile vile ni mshiriki wa Miss Utalii kanda ya Kusini. Lakini jina la mitandaoni kanapatikana kwa jina la Ceci God.
Ceci God yeye ana kipaji gani? Anajihusisha na nini?
Ceci God ni mwanafunzi.
Ndio.
Ya, ni mwanafunzi, nasoma Tumaini, niko mwaka wa pili, nasoma utalii.
Unasoma utalii, ndio maana naona bango kabisa, bango kubwa Miss Tourism. Kwanza tueleze Miss Tourism ni nini? Yaani mtu anaweza akasikia Miss Tourism.
Miss Tourism, naweza nikasema kwamba Miss Tourism ni mtu au ni binti ambaye atasimama kushirikiana na serikali kuutangaza utalii unaopatikana Tanzania ili uweze kufahamika Tanzania lakini pia duniani kote.
Sasa ukiwa umevaa mtu ukikutana na mtu kavaa bango kama hili, yani inakuwa inamaanisha nini?
Ukikutana na mtu ambaye amevaa bango hili ni kwamba kwa mfano niongelee sasa ni mimi. Mimi niongelee mimi ni mshindi wa Miss Tourism nawakilisha mkoa wa Iringa.
Aise, ni jambo jema, hongera sana.
Asante sana.
Ndoto hizi kwenda kuwania kinyang'anyiro cha Miss Tourism Iringa, ulishauriwa na nani au ulipata connection wapi?
Kwa kweli, kusema kweli, mimi kama mimi binafsi nilikuwa napenda sana kushiriki hivi Miss Tourism. Kwa sababu gani? Kwanza nilikuwa napenda, lakini pia nikaona ni sehemu nzuri kwangu kuitumia kwa sababu nasoma utalii. Kwa hiyo nikaona ni vema kama nitakifanya kile ninachokisoma kwa, yani kukiweka, kukifanyia kazi kile ninachokisoma.
Sasa tuseme kwamba wewe una kitu gani ambacho umejifunza, yani katika mizunguko yote ambayo mmefanya, najua wewe unapitia process nyingi, kitu gani kikubwa ambacho umejifunza unasema wow, kama nisingeenda hivi vitu nisingevipata?
Kusema kweli, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza mimi kushiriki. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza na kimenifurahisha kusema kweli ni ushirikiano uliopo, yani jamii yetu, yani watu wanaonizunguka, ushirikiano, yani wamenionyesha ushirikiano mkubwa sana. Lakini hata huko tukoenda kukutana na watu mbalimbali, yani ushirikiano, ushirikiano ni mzuri, yani mtu anashirikiana na wewe, kumbuka hakujui, lakini ushirikiano unakuonyesha yani positively, yani unafurahi, yani kwa hiyo yani tujifunza mimi ni ushirikiano, tusiache kushirikiana. Ushirikiano ni kitu kimoja kizuri sana.
Kuna watu wanaamini kwamba mpaka mtu aje kushinda kinyang'anyiro chochote kama Dar es Salaam, kuna watu wanashiriki zile Miss sijui Mbezi, Miss Kinondoni, sijui Miss nini, kwamba mpaka awe amefanya mambo kadhaa hapa katikati na nini ambao kidogo hayapendezi katika jamii, wanasema ndo utakuja kupata hilo shavu la kukubalika. Ni kweli hiyo swala?
Kusema kweli kwa mimi hilo nalikataa. Hiyo niseme ni dhana potofu ambayo ni watu wengi wameielewa au niseme wameikalili hivyo, kitu ambacho si kweli.
Kwa sababu watu wanaamini anayeshiriki umisi na akitoka kweli anakuwa mzuri kama wewe hapa, yani mtu anatamani sio kuomba tu namba, yani anakuomba na wewe akuchukue. Yaani wewe na simu yako na namba yako nyote mwende pamoja. Sasa akijua huyu mpaka mtu anakuja kushinda, basi hapa kuna watu maseneta fulani hivi hapa, masponsor wanasema mpitisheni huyu hapo, huyu alikubali, huyu alikataa.
Hapana, si kweli, kwa sababu yani wanaangalia ni nini unacho wewe kama binti ili waweze kukupokea wewe, utawasaidia vipi jamii, ni vipi unajiamini wewe katika jamii yako, lakini sio kwamba umfanyie yeye kitu fulani ili upate hiyo nafasi, si kweli.
Sie ni mkipambania hili kombe la Miss Tourism Iringa mlikuwa wangapi?
Kusema kweli tulikuwa wengi sana, wengi mpaka tukaja kuchujwa tukabakia watano.
Mkabakia watano.
Watano tu.
Ndio baadaye katika hao watano ukapatikana wewe.
Nikapatikana, yani kwamba hao watano ilikuwa inatakiwa patikane mshindi wa kwanza mpaka watano.
Mpaka watano.
Kwa hiyo katika hao watano mimi, Mungu ni mwema, nikapata nafasi ya kwanza.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Au pengine huku bibi alifanya mambo kadhaa hivi au pasta au shehe au kuna mtu ulimkosoa ukasema yani nafasi hii niipate.
Hapana, kusema kweli mimi kama mimi nasema ni Mungu tu ndo aliyenisaidia mpaka niko mahali hapa. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa niko muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo ni ushirikiano pia na watu wamenisupport, yani nilivyowapa jambo langu hili hawakunitupa, walinishika mkono tukashirikiana, walikuwa wananishauri kwamba Sesi fanya hivi, nikaenda kuomba ushauri nina 1 2 3, walikuwa hawachoki kunisaidia. Kwa hiyo nasema ni Mungu, lakini pia na ushirikiano, watu pia wameonyesha ushirikiano mzuri.
Yeah. Wa maseneta ambao walionyesha ushirikiano mzuri kwako. Sasa wewe unahisi mtu akishapata hii Miss Tourism itakuwa na mchango gani kwake kwa maisha ya baadaye ambayo pengine ndo hayo maisha ambayo yatakuja kumpa ugali na kitu fulani kitachoingia mfukoni?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba nitakuwa nikishirikiana na serikali, inamaanisha pamoja na wizara husika ya maliasili na utalii, kwamba kutangaza vivutio vilivyopo Iringa. Kwa hiyo na wao wataona mchango wangu, wataona ni kipi kinafaa kunipa ili niweze kupata ugali. Huku kushiriki kwangu Miss Utalii, nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa kushirikiana sana katika jamii yetu inayotuzunguka. Tunatakiwa tuishi kwa umoja, lakini pia tujenge dhana ya kutembelea vivutio vyetu vya utalii, lakini pia na kujifunza kwamba ni vipi watu wa zamani waliishi, walikuwaje wakishirikiana wao kwa wao. Kwa mimi ushauri wangu kwa mabinti, ninachowashauri ni kwamba wanatakiwa wajiamini, wajitume na kufanya vile vitu chanya ambavyo vina matokeo chanya kwa jamii inayowazunguka. Wasikae kutegemea kwamba wakafanya, mtu unafanya kitu kibaya, unafanya tabia mbovu ili uweze kujulikana, si sahihi. Ni hivyo. Pili, wajiamini. Yani kama mtu una ndoto, hebu jiamini, jaribu kuipigania ile ndoto yako. Yani mabinti maki kama hivyo dhana iliyopo, yani ni lazima mtu achezewe, afanywe kitu gani ili sasa ndo awe star. Lakini sio hivyo, inatakiwa yani ajiamini, afanye kitu chanya, yani afanye jambo sahihi kwa wakati sahihi, hivyo.
Unajisikiaje kwa mfano unapita sehemu afu unaona tunanyoshia kidole unasema ndo huyo hapo Miss Tourism aloshinda Iringa?
Kusema kweli nafurahi, nakuwa najisikia vizuri ya hivyo.
Nyumbani walilipokeaje hili swala yani?
Kusema kweli nashukuru sana kwa familia yangu. Kwanza walinisupport kiasi kikubwa sana. Yani hawakuweka yani vikwazo hivi na hivi, lakini walichokuwa wameniambia kwamba kumbuka unaenda kushiriki, lakini unatakiwa kuwa makini. Usishiriki lakini na wewe baadaye tukaja kusikia umefanya 1 2 3, umechafua sifa mbaya, kwa sababu nikichafua mimi nakuwa nimechafua wote. Miss Utalii ni balozi wa utalii ambaye anashirikiana na serikali lakini pia na wizara husika katika kuvitangaza vivutio mbalimbali vinavyopatikana nchini Tanzania. Kwa hiyo Miss Utalii ni balozi wa utalii. Na kwa mkoa wangu wa Iringa, vivutio vilivyopo Iringa ambavyo ni nasema ni sifa au ndivyo vinavyoitambulisha mkoa wa Iringa. Kwanza tuna mbuga kubwa Ruaha National Park, lakini pia tuna museum Iringa Boma Regional Museum, lakini tuna Isimila, tuna Kalenga. Hizo zote, hayo yote makumbusho ukiyatembelea lazima utapata historia ya mji huu wa Iringa. Lakini pia tuna jiwe kubwa linaitwa Gangilonga, lakini bila kusahau tunayo Igeleke.
Ni vivutio ambavyo vinapatikana Iringa, yani ukisema Iringa, ukitembelea Igeleke kuna vitu utajifunza kuhusu Iringa, kuhusu Wahehe. Changia pato akitembelea, kwanza yeye mwenyewe anajifunza, kwa hiyo kwake yeye itakuwa ameongeza ujuzi kiasi fulani, lakini pia pato la taifa amelichangia.
Amelichangia.
Yeah.
Ni role model gani ambaye wewe unasema yani naweza nikafanya yote lakini najifunza kitu kutoka kwa huyu, Tanzania au nje ya nchi?
Kusema kweli kwa hapa Tanzania, mimi role model wangu nampenda sana Irene Paul.
Unampenda sana Irene Paul. Kwa nini Irene Paul?
Yaani Irene Paul, yani napenda vile maisha yake anavyoyaishi. Yani ni dada mmoja ambaye anajiheshimu, anajua ni nini anafanya. Yani hivyo nampenda tu Irene Paul, yani vile alivyo ni mfano mzuri kwangu.
Ni msanii gani ambaye awe wa gospel, awe wa bongo flava na nini, mradi ni msanii ambaye wewe unapenda sana kusikiliza nyimbo zake na pengine zinakufanya usikie kitu fulani hivi moyoni?
Kwa msanii ninayempenda wa gospel na wataja kama watatu. Kusema kweli nampenda Goodluck Gozbert, yeah. Nampenda Joel Lwaga. Ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai.
Okay. Sasa tunapomalizia hapa, wewe una wito gani kwa jamii?
Kwa mimi wito wangu kwa jamii, kwanza napenda kushauri jamii tujenge utamaduni au utaratibu wa kupenda kutembelea vivutio vyetu, lakini sio kutembelea tu, pia inatakiwa tuvitunze vivutio vyetu kama vile sisi tumevikuta kwamba vilitunzwa.
Hii ni Focus Digital, Focus Digito. Tukutane kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau katika mtandao wetu mkuu ambao ni YouTube, ambapo ndipo madini na maudhui yetu ambayo yanaandaliwa na timu ya maudhui ndani ya Focus Digital yanapatikana. Usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. And this is how we make it happen great.